Habari marafiki, karibu tena kwenye channel yetu. Leo tunazungumzia sifa mbaya 10 ambazo zinaweza kumwangamiza mwanaume au mwanamke yeyote anayeingia kwenye uchumba au ndoa. Kwa nini tunazungumzia hili? Kwa sababu wengi wameingia kwenye mahusiano bila kutambua tabia za mwenza na mwisho wa siku wamebaki na maumivu, huzuni na machozi. Nataka nikufafanulie kwa kina kabisa tukitumia mifano ya maisha ya kila siku ili kabla hujaingia kwenye uhusiano uwe na macho ya kutazama tabia hizi na uzikimbie mapema. Kumbuka, bora uchelewe kupata mwenzi mzuri kuliko kuharakisha kuingia kwenye ndoa itakayokuumiza maisha yako yote. Twende sasa tuchambue moja baada ya nyingine. Moja, fisi wa moyo, anajali faida yake tu. Ufafanuzi: huyu mtu kila kitu kwake ni maslahi binafsi. Hata upendo kwake unakuwa kama biashara. Mfano, fikiria mpenzi anayekuja kwako tu wakati unapoingiza mshahara au umefanikiwa, lakini ukipata changamoto za kifedha anakimbia au hataki kusaidia. Madhara, uhusiano unakuwa na upungufu. Mbili, mdanganyifu, hutia chumvi au kupotosha ukweli. Ufafanuzi: mtu huyu kila wakati ana visa, visingizio na uongo. Huwezi kumtegemea. Mfano, anaweza kukuambia yupo kazini, kumbe yupo sehemu nyingine. Au anaahidi kusaidia kitu fulani, lakini hana mpango kabisa. Madhara: mara tu uongo ukishajulikana, hata mambo madogo ya kweli hayatakubalika tena. Uhusiano hupoteza uaminifu. Hitimisho: lakini mtu akijifunza kusema ukweli, hata kama ni mchungu, heshima huongezeka na uhusiano unakuwa imara zaidi. Tatu, mbinafsi, hapendi kushirikiana. Ufafanuzi: hawaoni maana ya sisi, ni kila mara mimi na changu. Katika ndoa, kila mtu ana majukumu, lakini mtu mbinafsi ataona ni sawa mwenzi wake kubeba mzigo wote wa bili, watoto na kazi za nyumbani. Madhara: mwenzi mmoja huishi kwa uchovu wa kudumu, akihisi kama mtumwa badala ya mwenzi wa ndoa. Hitimisho: ubinafsi ukiachwa, mshikamano huanza kuonekana na furaha kurudi nyumbani. Nne, mkali wa hasira, hawezi kudhibiti hisia. Ufafanuzi: ni mtu anayechukia kwa haraka. Kila jambo dogo ni sababu ya kugombana. Mfano, unaweza tu kuchelewa kupokea simu, ghafla inakuwa ugomvi mkubwa. Madhara: hali hii hujenga hofu kwa mwenzi. Badala ya ndoa kuwa sehemu ya amani, inakuwa uwanja wa vita vya maneno na wakati mwingine hata vurugu. Hitimisho: lakini mtu akijifunza kujizuia na kuongea kwa upole, nyumba hubadilika kuwa mahali pa utulivu na furaha.
Sita, hana heshima, anapuuza utu wa wengine. Ufafanuzi: hata heshima ya maneno hana. Mara kwa mara ni tusi, kejeli na kudharau. Mfano, mke akimuita mume wake majina mabaya mbele ya watoto au mume akimnyamazisha mke wake mbele ya wageni. Madhara: heshima inapopotea, ndoa hugeuka kuwa ajenda ya aibu badala ya furaha. Hitimisho: lakini heshima ikitunzwa, ndoa hujengwa juu ya msingi thabiti.
Nane, haaminiki, mambo yake yote ni siri. Ufafanuzi: ni mtu ambaye kila mara kuna jambo analoficha. Mfano, simu zake zipo kwenye password kali, hakupi nafasi ya kufahamu chochote, kila kitu ni siri. Madhara: wasiwasi hujaa na bila uaminifu hakuna ndoa inaweza kudumu. Hitimisho: uaminifu ukijengwa, ndoa huimarika na mwenzi kila mara huhisi salama.
10. Kiburi, kujiona bora kila wakati. Ufafanuzi: anaamini yeye ndiye sahihi kila mara.
Hatoi nafasi kwa maoni ya mwenzi. Mfano, katika maamuzi ya kifamilia, kila mara ni lazima iwe vile yeye amepanga. Madhara: mwenzi mwingine huhisi hana thamani na ndoa hukosa mshirikiano. Hitimisho: unyenyekevu ukijengwa, maamuzi ya pamoja huimarisha ndoa na huleta furaha ya kweli.
Kwa ujumla, mwanamke na mwanaume, tabia hizi 10 ni hatari. Ukimwona mwenzi wako anazo, chukua hatua mapema. Zingatia heshima, uwajibikaji, huruma na uaminifu, maana hizo ndizo nguzo za uchumba na ndoa yenye mafanikio. Tafadhali usisahau kubofya kialama cheusi kilichoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata video mpya kila wiki. Ukituangalia kwa wiki moja tu, utajifunza mengi yatakayokusaidia kwenye safari ya mapenzi.
Na sasa nataka kusikia kutoka kwako. Ni tabia ipi kati ya hizi 10 unadhani ni ya hatari zaidi katika uhusiano? Na kwa nini? Andika majibu yako hapo chini kwenye comment section. Tutayasoma na kujadili pamoja.